Katika mambo yetu haya manne, nikianza na swala zima la mambo ya kiuchumi, naomba tu niseme tumejitahidi na nimezungumza, nimepaza sauti kadri nilivyoweza kule bungeni. Tumeruhusiwa sasa mikoko inavuliwa rasmi bila shida yoyote. Unafuatisha taratibu za msingi ili uweze kufanikiwa kuivua mikoko hiyo. Lakini la pili ni swala zima la kamba, na nataka niwaahidi na kwenda bungeni kwa uwezo wake Allah atakapokuwa ametujalia uhai na uzima, na kwenda kulipambania hili. Haya mambo hayawezi yakapatikana yote kwa wakati mmoja, bado tunasuguana suguana katika swala zima la ratiba za kuvua kamba, lakini nataka niwahakikishie na kwenda kulifanyia kazi, na nitarudi tena hapa. Tutakuwa na kikao chetu cha ndani hivi hivi, tutakuja kulizungumza hilo kwa mapana na marefu kuweza kuleta mrejesho katika jambo hilo. Kuhusiana na swala zima la mambo yetu ya elimu, mengi tumeyafanya. Tumejitahidi kusukuma mashambulizi wakati nikiwa niko bungeni kuhusiana na swala zima la shule yetu ile kama tulikuwa tunaichukulia ya kitarafa kipindi hicho. Lakini si hilo tu, tumesaidia vile vile kuweza kutoa hoja huko bungeni. Tumefanikiwa pale Maparoni, Msala kuna fedha zimekwenda Maparoni mpaka Kiongoroni huku kuna fedha zimekuja ili kuweza kusaidia katika miundombinu ya masuala mazima ya kielimu. Lakini naomba niseme tu bado tuna kazi ya ziada ya kuweza kuifanya ili kuweza kuhakikisha tunafikia katika ile hatua ambayo wote sisi tunaikusudia. Kwenye swala la barabara, nafarijika kusema tu kwamba tumshukuru Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa mambo makubwa na mazuri ambayo anaendelea kuyafanya. Leo tulikuwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pale Mbochi, daraja letu sasa linaenda kukamilika. Na litakapokamilika, mimi kwa mapenzi makubwa niliweza kumkaba yule meneja wetu wa TARURA. Kuna fedha ambazo nilimkaba nazo, nilimwambia tukitoka tu pale tunakuja sasa mpaka huku kutengeneza miundombinu ili gari ikipita iwe inakuja moja kwa moja mpaka Mbwela, tuweze kuifungua Mbwela, tuweze kuyafanya maisha yawe mepesi. Lakini tutaonana hapa, nitakuja kufuatilia, na vile vilivyokuwa vimebakia nataka niwaahidi jitihada zinaendelea. Umeme nimeshazungumza na mkurugenzi wa REA, ananiambia Mpembeni, sikiliza, tutafikisha umeme mpaka Mbwela. Mpaka Mbwela umeme utafika. Walikuja watu hapa walikuwa wanapima jinsi ya kuweza kuweka nguzo. Nafikiri mnakumbuka. Nataka niwaambie, haikuwa kazi nyepesi wale watu kuja. Niliwasukuma kweli kweli. Waziri anajua, mkurugenzi anajua. Inafikia kipindi wanasema bwana Mpembeni, huko unakokwenda huko tafadhali bungeni usiseme seme sana. Naambia hamna shida. Mimi nachotaka wananchi wapate huduma. Nikifika hapa nilikutana na meneja wa TARURA. Ananiambia bwana kule kwenye road board bwana unanisema sana. Naambia mimi nachotaka kazi ifanyike. Anasema basi mzee tutafanya kazi. Kwa hiyo huo ndio uongozi jinsi ulivyo. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kushirikiana, lakini nataka niwaambie vile ambavyo havijafanyika katika yale makubaliano yetu ya kuifungua Delta. Uchumi bado kamba, hilo nalijua na nilifanyia kazi. Umeme niachieni. Swala la barabara tutaendelea kupambana, elimu tuendelee kusonga mbele kama haya tunayoyafanya hivi sasa, na yale ambayo mimi nimeweza kudokezwa na Mheshimiwa Waziri, kama itawezekana tukapata kwa nafasi, tutakuwa na shule yetu huko vile vile ya bweni nzuri tu, ambayo shule hii watakuwa wanakuja watu sasa kutoka maeneo mbalimbali kuja kusoma kule.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.